Must go! Ruto must go!
Mwangi mwenye umri wa miaka 42 ambaye miezi kadhaa iliyopita aligonga vichwa vya habari baada ya kukamatwa nchini Tanzania alikokwenda kuhudhuria kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, anaeleza kilichomsukuma kutafuta uongozi wa Kenya.
Nimeona kwamba lazima niendelee na hii vita ambayo tumekuwa tunapigana nayo katika barabarani, nipeleke Ikulu, kwa sababu tumekuwa tunaomba serikali ifanye kazi, iwahudumie wananchi wetu, iwahudumie. Na sasa nimejitoa kwamba ndagombea kiti cha urais, kwa sababu wale ambao wako usukani kwa sasa hivi hawatupendi, wanatuchukia, wanatuua, hawatujali, wanatuibia. Na kama mimi ni kijana mdogo na vijana wengi wanasema kwamba tunataka uongozi mpya. Na ndio sana na nimejitolea ni kwamba naweza simama nigombee kiti cha urais na niendeleshe Kenya mbele.
Bonface Mwangi amezindua kampeni zake Agosti ya tarehe 27, siku ya katiba nchini Kenya. Nini kipaumbele chake?
Kutekeleza katiba. Katiba yetu ni katiba ambayo iko mbele sana na ambayo inapigania haki za kibinadamu, inahakikisha kwamba vijana watapata makazi, inasema kwamba lazima kila mtu apate chakula, apate nyumba, apate elimu ambayo ni bora na ya hali ya juu. Hiyo ni article 43 ya katiba yetu ambayo haitekelezwi. So nataka niingie pale nitekeleze katiba, lakini kitu cha kwanza kabisa kupigana na ufisadi. Nchi hii ni nchi ambayo iko na fedha mingi sana. Sisi ni nchi ambayo ni tajiri sana, lakini pesa zetu zinaibiwa kila wakati. So mimi nasimama kusema kwamba nitamaliza wizi katika nchi hii, nitamaliza ufisadi katika nchi hii na nitahakikisha kwamba uchumi wetu umeimarika.
Mwanaharakati huyu anaungana na wanasiasa wengine kama aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya Fred Matiang'i na wengine ambao walionyesha nia ya kumwondoa madarakani Rais William Ruto. Je, vijana wa Gen Z watampigia kura?